And prosperity among its members. The most current vision is the EAC Vision 2030, which provides a strategic framework for the region's growth and development. EAC Vision, EAC talks of a prosperous, competitive, secure, and politically united East Africa, with the pillars like economic transformation, accelerated industrialization, expansion of trade and investment, infrastructure and development. On social transformation, we look at we have we consider the access to quality education and healthcare, gender equality and youth empowerment, poverty reduction and job creation, among many, many, many things. My guest, welcome again.
Yes, sir. Thank you.
Yeah, yote umesikia hiyo kizungu mingi, but the whole thing is EAC is talking of cooperation among member states. What is happening today?
Thank you.
Nini nafanyika leo?
Tuko na shida kubwa kwa sababu East Africa Community, they are not walking the talk,
They're not walking the talk.
Especially from the other countries. Kenya is walking the talk. But nchi zingine, for example Tanzania, they're not walking the talk. Nimeona leo, ni jana, niona jana ama leo, Samia Suluhu wa Tanzania akiambia Ruto afunge makaragosi. Anawaita makaragosi na akasema hawa makaragosi yeye alikuwa wafunge maisha.
Hata kabla ufike pale, hebu angalia Kenya. Kenya kwa muda wote wewe kwa maisha yako vile umejua Kenya. Kenya imeshinda ikipokea kila mtu kutoka ulimwengu mzima.
Good.
Tuko na refugees kila mahali. Hebu describe how Kenya has helped this other country.
Kenya has become a pillar kwa hii katika East Africa. Kenya imekuwa mzuri sana na Kenya imepokea wageni sana. Kwa kweli Kenya sisi ni watu wazuri, tunapokea wageni. Na hata Tanzania unapoongea, for example kama Tanzania ambao ndio tuna focus hapo, juzi wametufukuza wa Kenya. 99.9% of business people ambao wako hapa Gikomba wengi ni wa Tanzania. Hakuna mtu ambaye wafukuza, wanafanya hata wengi hawana vibali lakini wanafanya kazi. Kenya tumekuwa wazuri lakini other countries are taking advantage of us.
This is taking advantage of our country. And so we say in the recent tumeona watu wa Kenya wakifukuzwa Tanzania. Hapo awali tuliona wakati wa Besigye, kesi ya Besigye pia Uganda ilileta shida kwanza. Lakini kwanza hebu tuangazie Tanzania. Tanzania, what does Tanzania want? What does Madam Suluhu want? Or how does she want us to react?
You see now, ile kitu ukweli wa Mungu ni kwamba Suluhu anachokoza wa Kenya. Kwa sababu walikaa wakapitisha kwamba kuna freedom of movement.
Yes.
Watanzania wakuje Kenya, Wakenya waende Tanzania. Na ukiangalia imefika mahali mpaka kama kule Isebania, nimepita hapo nikapata mpaka umefunguliwa. Siku hizi ukiingia na gari hakuna kusachiwa, unaingia mpaka Tanzania vizuri, unafanya shughuli unarudi, na wao wanaingia Kenya wanafanya vizuri. Lakini kuna shida moja. Kenya sisi tulikubali watu wanaingia freely na wanaenda freely. Lakini Tanzania na nchi zingine hata Uganda wao wameweka limitation. Kuna viwango mtaingia, kuna mahali mtafika na kuna mahali hamtafika. That's the challenge ambayo even our president Mr. Ruto, please unaweza uangalie upiganie watu wako. Yaani usiruhusu hao watu kuingia kwa sababu wao wanaingia mpaka wanafika mpaka jikoni. Lakini sisi wa Kenya, Tanzania tukiingia ama Uganda tunafika sitting room. Hatuendi ndani, wako na mipaka bado. So why, kwa nini, why are they having these boundaries?
The diplomatic ties between Kenya and Tanzania have experienced fluctuations while both nations are members of the East African State Community, that is EAC, and the African Union. Recent events have strained their relationship. Notably, several Kenyan human rights activists, including former Justice Minister Martha Karua and Willy Mutunga, were denied entry into Tanzania in May 2025. That's just yesterday, while attempting to attend the treason trial of opposition leader Tundu Lissu. Additionally, activists Boniface Mwangi and Agather Atuhaire were arrested in Dar es Salaam during the same period, leading to the heightened concerns about the suppression of dissent under President Samia Suluhu Hassan's administration. And you heard her, alikuwa anasema kwamba wameharibu kwao. You heard her saying that Wakisha chokora kwao wanakuja kufanya nini? Is this how we are going to live?
Sasa wameharibu nini? Kitu ya kwanza wameharibu nini? Kwa sababu sasa ukiangalia kama sasa hizi ukiangalia ratio ya 2020 inasema foreigners ambao wameingia Kenya is 1.05 per million ambao wako Kenya from other countries, especially in Africa, from Africa.
Yes.
Lakini ukiangalia kama Tanzania wao is like around 300,000 foreigners. Hata even Uganda si wengi sana. But you see now wanatuonea sisi. It is high time hata sisi Kenya tuamuke. Kwa sababu Suluhu aliongea vibaya. Hakuna kitu ameharibu. Hawa watu ni human rights. Wanatetea hata hiyo na America wako huko. Sasa ni wameharibu nini ambao anasema wanaharibu? So in other words, Suluhu is trying to incite Ruto.
Now.
Yes. Na ndio tunaambia Mr. President Ruto asikubali kuincitiwa na mtu, aongoze Kenya kama vile anaongoza Kenya. Kwa sababu jambo la number 2, Suluhu alisema hivi, lazima I was elected to protect my people. This is the point alisema. Alafu Ruto ananiambia Ruto, President Ruto eti funga hawa watu. Tunataka tuambie Mr. Suluhu, even President Ruto was elected to protect his people.
Yes.
So wasiwasi kumuincite kwamba yeye itafunge hawa watu kwa sababu yeye anasema ana protect nchi yake, protect watu wake. Even our president is protecting his country and protecting his people. Na Ruto hataongoza Kenya kulingana na vile anaambiwa na Suluhu.
Hata hapo awali tuliona hata Babu Owino pia alifukuzwa huko hapo hapo tu Tanzania, hapo hapo Tanzania walimkataza, alienda wakamfungia kwa airport wakamrudisha Nairobi.
Uganda.
Now, has the vision of East African Community member states changed or what is it? Kila mtu akae kwao.
Wacha nikujibu. Thank you. You a very good question. Na nitakujibu swali ambalo utakuwa satisfied.
Yes.
Kenya is a democratic country.
Yes.
Ukiangalia, I think in Africa, Kenya ndio wako na freedom of speech.
Yes. Yes.
Politically hapa Kenya siasa iko juu. Sasa hawa watu marais au nchi zingine Tanzania, Uganda wanaogopa.
Yeah.
Hawataki wa Kenya waingie pale, wanaweza kuchanua wa Tanzania wawaambie this is how you can get your freedom. Because hizi zingine kama Tanzania, Uganda and other countries watu wamefungwa, huwezi ongea against president. Mimi mwenyewe was arrested in Tanzania. Ilipo wakati wa Magufuli. Tulikuwa tumeenda, nilikuwa hapo Tanzania, nikauliza wakati Magufuli alikuwa mgonjwa na hajaonekana for quite a long time. Nikauliza mzee wetu yuko wapi? Mbona hatumuoni? The next meeting was I was arrested. Kuongea tu hiyo.
Wow.
Kuuliza tu mzee ako wapi haonekani. So hawa watu wa nje marais hawa, in other words they are dictators, number one. Number two, hawataki wa Tanzania ama wa Uganda wachanuliwe waambiwe kwamba now you can also get your freedom. So wanaona hawa Wakenya wakienda huko wanaenda kuwafundisha siasa nzuri, siasa ya uhuru. Hawataki. That's the reason.
In May 25, Tanzania's President Samia Suluhu Hassan found herself at the center of controversy following the detention and denial of entry to several Kenyan and Ugandan activists. These activists were attempting to attend the trial of Tanzania's opposition leader Tundu Lissu, who was facing treason charges. Suluhu's administration, which has been describing as more moderate compared to her predecessor John Magufuli, has faced criticism for suppressing opposition and curtailing civil liberties. The denial of entry for the Kenyan activists was seen as extension of his crackdown on dissent, leading to concerns about the border states of political freedom and human rights under her leadership. Critics argue that her government's actions are aimed at silencing external criticism of Tanzania's interests, Tanzania's internal politics. Now, so najua soon there should be election in Tanzania, and these Kenyan activists and lawyers were going to listen to the case, the treason case of the opposition leader in Tanzania.
No, the Tundu Lissu.
And would you be smart? Or would you conclude that it's like a political threat of the opposition leader who was arrested? So he's thinking that if these activists come, these Kenyans come, they'll work out and this person will be released, and then maybe she stands chances of losing her presidential post in the.
Proposed. Right. Umeuliza swali zuri na it is true kwa sababu Tundu Lissu ndio akamatwa.
First alikuwa na rally moja kubwa sana.
Yes.
Very big rally. Ndio wamshike. Wakamwekea, wakasema sijui whatever, me don't know what happened, lakini ndio ashikwe. He had a very big rally ambayo ilikuwa na watu wengi sana. So wanataka wamshike, wamweke ndani, wamweke treason nini nini, azungushwe hivyo election ya number one. Number two, Mama Suluhu ameogopa, ametetemeka kwamba anaweza kosa hii kiti, so anajaribu kutumia mbinu zote kuweza kufinyilia opposition ili wasipate na nguvu. Number two, wakati hawa wa Kenya human rights walikuwa wanaenda Tanzania, wakienda, unajua wakipiga kelele oh, hivyo mambo yanaenda mpaka international community, wanaona hizi vitu zote. So Suluhu anataka afunike Watanzania wakae ndani kwenye kimtungi hicho, mambo hapa nje mambo isijulikane, akuku vitu vyake. So unaona hapana, hawa watu wanapoenda kama hao human right, unajua wanafanya kitu na kuwa exposed all over the world, of which the mama doesn't want. Yeye anataka mambo ifanywe chini ya maji.
Juzi ulisikia akikuja Kenya nakaribishwa kwamba mama wa East Africa. Mama wa East Africa kwa sababu yeye ndiye amekuwa mama wa kwanza kuwa kuongozi wa katika nchi ya jirani, that's Kenya, Uganda and Tanzania. Na she began so well and her profile was growing. Do you think hii action ameanza kufukuza majirani bado itasimama baki baki pale ama jina imeharibika?
Hiyo alikuwa anaitwa Mama wa Afrika. Ilikuwa ni jina ya kumchocha tu. Afrika hatujawahi amini kwamba tunaweza ongozwa na mwanamke. Hiyo ndio kitu ya kwanza, na si Afrika peke yake, hata Amerika. Wakati nani alipita kiti nani hiyo wali Trump alipambana na nani yule mama yule wa Hillary.
Yes.
Hillary alifaulu, lakini Amerika walifanya fanya hivi ujanja ujanja, mama akaondolewa. So huyu mama, kitu ya kwanza, hata Watanzania wenyewe si watu wanamtaka, wako na ile tabia ya Kiafrika kwamba hatuwezi ongoza na mwanamke.
Naam.
So they were ready kumtoa waweke Tundu Lissu. Na statistics walipofanya research yao wakaona mama anaweza ako na shida zatolewa, wakatafuta mbinu ya kufanya hivyo. So for now ameharibu jina lake, in short. Ameharibu ile uzuri alikuwa nao, ameharibu ile jina. So sijui kama yeye mama vile anafukuza wa Kenya. Swali ndio hii nataka niulize hata Mama Suluhu kama yuko anasikia na watu wake. Anataka na Watanzania wafukuzwe Kenya? Because now is bringing ile conflict ambayo inaanza. Itaanza, yeye ameanza kufukuza wa Kenya, then nilikuwa naangalia statistics nasema by the year 2020 migrants ambao walikuwa wameingia Kenya wako 1.05 million, lakini migrants ambao wameingia Tanzania wako 426,000.
Naam.
That's the migrants from other countries to Tanzania.
Wow.
So compare na yetu Kenya. Kenya tumeingiza 1.05 million migrants. Tanzania and Burundi leading.
Yes.
Hao ndio wanaongoza, ndio wako wengi. Tukisema leo kila mtu akae kwake, nani ataumia?
Wow.
Tanzania, mimi natoka kwa mpaka, nimezaliwa pale kwa mpaka wa Kenya Tanzania, hapo ndio home.
Yes.
Vitu vyote vinauzwa Tanzania vingi vinatoka Kenya.
Naam.
Tukisema leo kwamba kila mtu akae kwake, who will suffer? Tanzania will suffer.
You are watching Morning Blend Show only on PEPETA TV, the game of life. We are here. Tuko leo na mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, masuala ya uchumi na demokrasia. Tunaangaza jinsi tumeona pale Wakenya wakifukuzwa, wanaharakati kutoka Kenya wanafukuzwa, wanakatazwa kuingia Kenya kusikiza kesi ya kiongozi wa upinzani wa nchi ile anaitwa Tundu Lissu.
Tundu Lissu.
Tundu Lissu. Naam, na ndio tunaendelea kuongelea, kwani tunauliza kwamba kwani ushirikiano wa nchi za Afrika Mashariki imepiganiwa imeangazwa kwa muda mrefu sana, na nini imefanyika sasa inabadilika hapa? Je, mchanganuzi wangu mwenye tuko naye hapa naitwa Bwana Tom Chacha, nikikuuliza ujumbe gani uko nayo kwa viongozi wa Afrika, viongozi wa East Africa, kuanzia President Ruto, Museveni and Suluhu kuhusu uhusiano ama ushirikiano wa nchi tatu hizi tuko nazo Afrika Mashariki?
Ushauri kwangu, nataka kuenda kwa rais, Mr. Rais wetu President Ruto. One, sisi wa Kenya tunajenga vizuri, tunakubali kusaidia, lakini wale wenzetu hawataki. Sasa mimi ningekuwa rais, ungeniuliza swali kwamba wewe ungekuwa rais ungefanyaje? Mimi ningekuwa rais, kwa sababu watu hao wengine wanataka kucooperate, tungesema kila mtu akae kwake.
Mimi ningekuwa rais na address rais wetu Ruto, tafadhali usinyamaze, Wakenya wanaumizwa. Wakati Magufuli alikuwa anaongoza, Wakenya wengi sana walifungiwa biashara Tanzania na wengi walideportiwa kuja Kenya. Lakini hapa Gikomba wale watu wanaongoza biashara ni Watanzania na hata wengine hawana vitambulisho na hawajaideportiwa. Sasa tusikue wa sisi, hii hakuna kusema eti kwa sababu tumejaribu sana. Kenya imejaribu kuwa nzuri, lakini the more tunakuwa wazuri, the more these people take advantage. So now imefika mahali hata sisi to overreact.
Naam.
Mr. Ruto, you can overreact, hata you can now talk about it. Hata wewe uweze kusema tumefinyiliwa vya kutosha. Tafadhali sana sasa kama wamekataa kucooperate, what else? See, we call it a quit.
Na ile mzee wa Uganda.
Mzee bwana sasa ni mgumu. Mimi Matano nimetembea Afrika. Unaona kama Southern Sudan wamejaa Kenya. Lakini kwao hawataki Wakenya waende huko. Uliona kesi nyingine ya Southern Sudan kwamba mama mmoja ametoka hapa Mkenya amefungua biashara huko ya hoteli. Wakaja wakapigana wa Southern Sudan wenyewe wakapigana kwa hiyo hoteli. Mama alishikwa akawekwa ndani. By the way, Kenya sisi viongozi wetu hawatetei watu wetu. It's very painful. Very painful. Mama akashikwa akawekwa ndani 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 akapelekwa kotini. Unajua kesi ilikuwa inasema nini? Kama haungetoka Kenya uje kufungua biashara hapa, hawa watu wangepigana. Hiyo ni kesi ya kuargue nayo. Na mama alifungwa na serikali haikuongea. And there are so many Kenyans who are suffering in the hands of all those guys na hawaguzwi. Wasudani wamejaa hapa Kenya, wa Nigeria wamejaa hapa Kenya, watu wengi wamejaa hapa Kenya. Kuna wakati sometimes huwa napenda ku appreciate Matiang'i. Kuna wakati aliamua akafanya hiyo aka crackdown. Alipata wa Nigeria, over hundreds of Nigerians hawana vitambulisho, wanakoni watu hapa Kenya. Sasa rais ndio aongee kwa sababu tumejaribu sisi kuwa wazuri, hawa watu wametake advantage. So it's high time na yeye Ruto atoe meno ya kama ya simba aseme tafadhali sana, kama ndivyo tunaelekea, hata sisi tumekataa.
You are watching Morning Blend Show only on Pepeta TV, the game of life. Yani tunakuangazia mambo ya kisiasa ya humu nchi na hata ya nchi za jirani. Yani we are looking at the local politics and in the neighborhood, and we are looking at the current relationship between Kenya and the immediate neighbors and the rest of Africa. Tuko na mchanganuzi wa masuala ya kidemokrasia na uchumi hapa, Bwana Tom Chacha, ambaye tunajaribu kuangalia vile Kenya juzi wana Kenya, watu kutoka Kenya walifurushwa kule Tanzania wakakatazwa kuingia huko. Je, is this where East Africa is heading to? Tunakuambia don't change, don't leave the station, don't even ufinye, hata usifinye button pale, just stay tuned. We are just taking a short break and we'll coming back with more in a short while. Stay angazia mambo vile umekuwa ukiona pale mbeleni kama stories that were hitting the headlines vile Tanzania and Kenya, the relationship has soured. Today Kenyans are wondering whether they can do business comfortably in Tanzania, because if you tend to go there, umesikia you are being scanned at the airport na unasikia people get deported back to their country. What is the situation? What is wrong? What is wrong?
Yeah, the problem is not Kenyans, the problem is our neighbors. Kwa sababu wao they want to live the way they want to live. Wanataka wafanye ile kitu ambayo wao inawapendeza kwao. Unajua ukiwa na mahusiano na mtu, kuna vitu zingine ambazo yule mtu ambayo utakubali tu kama ni mbaya ili ku maintain ile ushirikiano. Kwa sababu kuna vitu zingine si, we are not perfect. Kuna area unampata mtu hawezi, Amekosea hapa, lakini unambeba tu vile alivyo. Kama sisi hapa Kenya tumekuwa tunakaribisha wageni sana na tumekuwa nchi ambayo imependa wageni, lakini sasa wageni nao hawatupokei. Ndio nimesema pale mwanzo, kama mimi ningalikuwa ndio rais, Mr. President Ruto, ningesimama niambie sasa, kama ni hivyo, security yetu ya Kenya ifanye crackdown. Kuna foreigners wengi hapa ambao hata hawana vitambulisho, hawana documents, but nchi zingine huwezi enda kama una documents uishi. Huwezi, unashikwa, unawekwa ndani na unateswa. So kuna shida kubwa sana ambao our neighbors wao they don't want to cooperate. Ikifika upande wao wanakuwa wagumu, lakini ikifika upande wetu wao wanasema sisi tunakuwa soft. Sasa wewe utakubali kufinyiliwa kwa nyumba yako?
Haiwezekani.
Haiwezekani.
The recent deportation of Kenyans from Tanzania has drawn significant attention from human rights activists and organizations, sparking a debate on issues such as freedom of movement, treatment of migrants, and diplomatic relations between the two countries. Key concerns raised by human rights activists are violation of migrant rights. Human rights activists argue that the deportation might violate the basic rights of migrants, particularly if they were subjected to inhumane or degrading treatment. There are concerns that some individuals may have been expelled without due process or proper documentation of their status, which could be violation of international migration laws. Then, treatment and condition. There are reports suggesting that the deportees may have been treated poorly during their deportation process, facing challenges like being detained in substandard conditions or subjected to harsh measures. Activities of emphasize the need for migrants to be treated with dignity and respect regardless of their immigration. Angalia, mtu kama Martha Karua. Martha Karua has been the CS, Minister for Justice. Martha Karua is a renowned lawyer. He's a big, great politician in Kenya. The name Martha Karua
It's an icon.
is an icon in all houses in the region. Look at how she was kept. They blocked for her the entry. She was confined in her just at the reception and told not to pass, not to go, leave, or not even hata asirudi nyuma. How do you see that treatment? Was that really fair?
Number one, it's not fair. Number two, these people, they don't care about us. And they don't care how we feel. They only care on how they feel. Because now, if you are now trying to deport our Kenyan people, lazima pia ufeel kwamba how are they feeling. Ingekuwa ni Mtanzania amefanyiwa hivyo, ingekuwa namna gani? Eh? Mama Suluhu naye ajue kwamba power is not permanent.
No.
Kesho anaweza kuta ametoka kwa hiyo kiti na mwenzake ameanza kumfanyia vile, akimbia hapa Kenya atafanywaje? Alafu kitu watu wanasahau kuelewa, malipo hayakuwagi mbinguni, ni hapa hapa duniani.
Hapa.
Tulikuwa na jamaa anaitwa Bashir wa Sudan.
Yes. Yes.
Where is Bashir? Sahi.
No more.
He is in prison. Wale watu walikuwa wanafunga, sasa ndio wako na yeye pamoja. So what goes round comes round. Ni vile watu wanafanya vitu pasipo kufikiria. Kama mimi, Martha Karua ni mwanamke, kama Suluhu ni mwanamke, vile angefanyiwa Phil naye amefanyia wengine, that was not fair at all, and we condemn it as Kenyans. Tutakataa na tunaomba tafadhali tuache kutumiwa vibaya. Our leaders ndio wanatuuza, tunatumiwa vibaya bwana, vibaya sana. Hata countries kama Uganda, Uganda they don't joke around with the foreigners. They don't play with foreigners. I was in South Africa. South Africa they don't play with foreigners. Unakuta South Africa anaendesha gari kwa barabara hivi, anakuja mkifanya accident ya kugonge kidogo, anashuka na kusalimia mjani. Unasipa unasema ngapi hela. Ukishindwa kuendelea zaidi, anasema hii ni makwere, hizi makwerekwere. Makwerekwere ni foreigners. Atatoa hata bunduki ya kushuti. Once amesema ni makwerekwere, so ujue maisha yako hatarini. Hata wenye wako around wakisikia ni makwerekwere, makwerekwere ni foreigners. So hata Nigerians, please, tunaomba kama kwa hii tunaongea hapa kwa TV, ifikia rais hata kama itafikia. Wa Nigeria wamepora Wakenya wetu pesa bwana, tuporea watu wanatufanya maskini bwana.
Apartment zote ambazo ziko hapa, ma BNB zimejaa huku, ni wa Nigeria sana wanaishi huko, na hata wengi hawana vitambulisho, wengine hawana pasipoti. Kazi yao anakuja anachukua apartment hapa, wanakaa like one month bila kutoka ndani ya hiyo apartment. Kazi ni kuchora na internet na kupora watu pesa na kusema wanafanya fanya hivi na hivi na hivi. And the government is watching. Yeah. So tunaumizwa kwa sababu, let me also shock you before you go to the next point. Do you know leo hii wewe Mtano ukipigana na Southern Sudan, mpigane ama mkosane, aende polisi aripoti, polisi washike yule jamaa ako na pesa na hana pesa, hata kama alikukosea ndani, yeye ataachiliwa na is a foreigner. Is that fair?
Very.
So what they are doing, they have taken advantage. Wameona kwamba even our institution, our government iko na ma loopholes.
Yes. But now, if you look at the response of the Kenyan government, saying Tanzanian authorities have generally defended the deportation, stating that they were carried out for reasons such as security or immigration violations. However, the Kenyan government has voiced concerns and called for diplomatic negotiations to address the situation. You heard Mudavadi was being interviewed in another media house the other time. He was saying that hao wamefanya watu wa Tanzania wametumia sheria zao, sasa hatufai kuwaingilia.
But mimi nauliza kitu moja, na hiyo ndio shida tuko nayo. Kwa nini Wakenya wanapembeleza Tanzania? That's a question. Hata Mudavadi, wherever he is, kwa nini wanapembeleza Tanzania? Kwa sababu huyu mtu alienda Tanzania si mwizi, si not a criminal person.
Serious.
Ameenda kwa kuenda kumuona, kwani kuna sheria inasema kwamba usiende kuona mwenzako ambao ako kwa shida? Hakuna sheria inasema hivyo.
Hakuna, hakuna.
That's why these people are taking advantage ya kutufinyilia. Tunataka President William Ruto seems to be a tough man. But he's a tough man within our Kenya. Why don't he be a tough man even outside the country? Yeah.
Is the AU leader for today. Is the
So is he begging these people?
He should not. We should not.
He's not you see now, kama hawa watu, if they were criminal people, hii inaeleweka. Tanzania wangetumia security reason gani Martha Karua akona, how is he endangering the country?
But what? Look at the Kenyan politics. They say Kenyan politics is at some very high levels. Is it that we are so political? Is it that we are so corrupt? Is it that we are so bad that our entry into another land is going to poison the whole that country?
It's not being bad.
Yes.
It's not being bad.
Yes.
It's because those guys are scared.
What?
Are scared of Kenyans because we are so exposed.
Mm,
Tuko na akili mingi. Tunajua sasa wanaona kama mtu wakienda kuona Tundu Lissu, Tundu Lissu watamsaidia. Unajua sometimes ukiona hii education ni mzuri sana.
mm, yes.
Wanasema ukiona mjinga amelala usimwamushe.
Mm,
Sasa unaona Tanzania wamekuwa hawana democracy.
mm,
Kwa sababu huwezi kushika mtu eti amefanya rally kubwa na unasema treason. Na hiyo treason hata hatujaonyeshwa kwamba treason ni nini, ame treason, amecommit treason gani? Hakuna. Ni kitu imewekelewa tu. Mimi have been Tanzania and I have seen how they operate.
mm. Yes.
Hakuna democracy. Ukishikwa mna watu wanapigwa, so hakuna human right huko. Sasa Mama Suluhu hataki hawa watu break. So we are not bad. These people, they fear us because ukienda huko utaenda ufungue wale watu akili.
But for how long are we going to keep on pardoning other countries? How long are we going to keep on allowing other people from other countries to come to our country when us they are blocking ways for us?
Thank you. It's high time for us also to wake up. It's a wake up call, especially to our president and our diplomatic leaders. Kama ile kitu Mudavadi aliongea, mimi am against it. And I don't advocate of what Mudavadi said. Mudavadi could have said our people, kwa sababu shida ambayo pia tuko nayo hapa Kenya ni kwamba politics inakuwa kama enmity. Kama mtu angeenda huko Tanzania angekuwa ni mtu wa chama cha kina Mudavadi, wa chama cha hiyo serikali ya UDA, aenda afanyiwe mbaya, maybe wangechukua hatua. Lakini kwa sababu huyu ni mtu ni opposition ambayo ni mtu ambaye wanajua ni opposition ambayo yeye hana si mtu wao, then hawana haja na yeye. So that's why I'm saying it's high time, Mr. President, wewe ni rais wa opposition na ni rais wa Kenya wote.
Defend your country. I go back to what Suluhu said. I was elected to defend the constitution and the people of Tanzania, Republic of Tanzania. Mr. President Ruto, you were elected to protect the constitution of Kenya and the Kenyan people. Kwa sababu hao watu walikuwa deported, walifanya makosa gani?
Hakuna.
Hii tuseme makosa ambayo walifanya is security reason. Martha Karua is she a terrorist?
No.
Eh? She's very much known where she's coming from.
Yes.
Hawa watu wengine wote hawa wakina Mutunga, Willy Mutunga, former judge, former CJ, is he a terrorist?
Yes. Yes. No.
Si wanaposema kwamba security reason, si watuambie walikuwa na bomu, walikuwa na nini? Wanaposema sijui nini watu na Mudavadi aliongea mbaya sana. We condemn what Mudavadi said. Wezi nao aseme eti hao eti Tanzania ilifanya kulingana na security yao. Hawa hawakwenda chini ya mkataba wa sheria ya Tanzania. Walienda chini ya mkataba wa sheria ya East Africa what? Community.
Community. But si wana Kenya unaona ni kama wana Kenya wako na vierere mingi sana ama kimbelembele.
Ah, ni akili wako naye mingi. Wakenya wako na akili mingi. So wataki wao wanatuogopa. Watukienda huko tutachanua watu waambie mambo inaendaje.
That mnaenda kwa wenyewe mnataka kujifanya mnajua kualiko.
Hakuna. Hata unajua Martha Karua angeenda huko, wanajua sheria. Wangesaidia Tundu Lissu hata atoke. So ndio Suluhu hataki. Kenya ni werevu.
Unatazama Morning Blend Show only on Pepeta TV, the game of life. We are digesting the latest happenings, some of the things that are trending today. We are looking at Kenya's relationship with other countries within East Africa Community, in the continent and the rest of the world. How is it important for a country? Describe the importance of good relationship among countries.
Very important.
Yes.
Number one, business movement. People will do business. You know, when the country is united, our relationship is good. The exchange of businesses. People will do business freely. Now, these two countries or three countries, the economy will grow.
Yeah.
Yeah, but now it is very dangerous as per now, the way Suluhu is doing and what she's doing, because it's killing the relationship. But you know, even in your family, when you have a good relationship, then you are able to move and grow. But when you don't have a good relationship with your family, with your wife, hakuna maendeleo mtafanya. So kitu ya kwanza, hii ni dangerous kwa sababu itaua ile maendeleo ambayo ilikuwa inajengwa between Kenya na Tanzania. So itakuwa ni mbaya zaidi kwa sababu, okay, assume now hata sisi kama Kenya, siku moja hata Ruto amuke tu na yeye aseme hata mimi sasa naona kama si vizuri, tutataka tutathmini hawa Tanzania wako hapa kivipi? Do you know what so many people will be affected?
Very much. But now, other than Kenya and Tanzania, just your general view, how do you look at the relationship among African countries themselves, African countries versus African countries? How do you describe relationship other than hii imeharibika kati ya Kenya na Tanzania?
The African countries is not, relationship is not good. It's not good as such that, do you know, even American relationship with Africa is good, but Africa to Africa tuko na wivu. Nikupe, let me give an example. For example, kama Kenya, do you know why hizi engineers zatupiga? Because the economy yetu ni nzuri.
Good comment, yes.
Yes, wanataka kuharibu economy, tuongee mbaya kwa sababu wako na uchungu kwamba tumewashinda. Na mimi nataka niseme hapa wazi, Kenya hata kama tuna challenges na Mungu anayetusaidia, economy yetu haitawahi lingana ya Tanzania, haitalingana na ya Uganda. So wako na machungu kwa sababu sisi we are doing very well economically. Na ndio nataka tuambie hata Mr. Ruto wa president, be careful. Hawa watu mnaenda mnakutana na wao hapa masere president hao wa Africa, East Africa kwanza. Si kwamba wanakupenda wanakudanganya na wanakupatia sijui wanakupatia East. Hawa wanataka wanataka waone what are you doing ndio ukapata hiyo economy ilikuwa mzuri. Our economy is good. So hawa watu wanatuogopa na wako na wivu.
What extremes can happen? Yani, what are the severe risks if there's disintegration among the East African nation, the EAC? Already, they say a journey of 1,000 miles begins with one step, and you can find that inaanza polepole hivyo. Tanzania wanakataza watu wetu kuingia, Uganda inaanza kukataza vitu. How worse can it be? Can it go?
Hii kitu nataka niseme vizuri hivi. Kwani mambo ya East Africa kuweza kuwa united ilianza jana?
Haikuanza jana.
Imeanza miaka gani?
Mingi iliyopita.
Mbona haijai kuwa na establish? Mbona haijai kuwa stable?
Because there's
Mbona haijai kuwa stable? Nikuulize tu, nirudi swali kuuliza kwa swali kwako kulingana vile umeuliza. Nao haikuanza jana.
Yes.
Ilianza kitambo. Mbona haijai kuwa stable? Kwa sababu because of this such a things like this one. Mnapiga milestone, mnaenda mbele, mnasonga, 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 mnasonga. Tanzania naona kwamba Wakenya wakiingia hapa wengi wataleta mambo, wataleta kitu kinaitwa freedom of speech.
Yes.
Wataleta siasa yao ile ya waseme katiba ibadilishwe. So hawataki because when you are so informed, someone who doesn't want people to be informed in their country will never allow informed people to come in the country.
Yes. Yes.
So hii kitu tunavyoendelea, ninavyoona mimi, hakuna mahali itaenda, hakuna mahali inaenda. East Africa Community wamefanya mpaka manyimbo wameweka mpaka nini. If some, suluhu can, sababu hii East Africa Community means you can move to Tanzania bila kusimamishwa, bila kuulizwa. Kama vile unaweza move from Nairobi to Nakuru, utaulizwa na mtu kitu yoyote.
Yes.
So ina maana kwamba we can move from here to Tanzania or to Uganda or to Congo bila kuulizwa kitu chochote. Sasa kama kuna mipaka, hakuna mahali kitu inaenda, kwa sababu na mbona iko anza jana. Yes,
I see now at some point they were even talking of developing a regional currency where you can buy, you can the coins that you carry or the notes that you carry, you can just buy everything in East Africa. You can walk to Tanzania, just buy things at the rate, same rate like the one that you don't have to exchange your money to Tanzania or wherever, to Uganda or wherever. That they were talking of using the one currency. Will this really be possible if already they are barring other countries from entering their regions, or it's just a pipe dream?
That's a One, that is a dream which will never happen. Mark my word, and we are here, as God is a dream which will never happen. Number two, kwa sababu nimesema hivi, hawa watu wa East Africa wengine hawataki watu wao wafunguliwa macho kama vile Kenya tumefunguliwa macho. Kenya unaweza criticize president na uamuke asubuhi na uongee na uende ufanye vitu vyako na urudi kwa nyumba bila kusumbuliwa na mtu yeyote. But Tanzania, Uganda huwezi criticize president. Is overall. Sasa hii mambo ya kusema eti hii tutakuwa pamoja is a dream which will never happen. Hiyo ndio nakwambia ukweli. Number two, hii mambo ya America East Africa whatever mpaka ma MP wanakula pesa zetu for free. Nothing, they're not doing anything. Because now kama saa hii tuko na bunge la East Africa. Mambo kama hii imetokezea saa hii. Wamefanya nini?
Hata hajazungumzia.
Hata wajaongea. Sasa hawa ni nawaita mikorofi, ni watu wanakula pesa yetu bure. Kwa sababu kama kitu kama hii sasa if there is a parliament, kukiwa na issue Kenya hapa, si inapelekwa bunge. Bunge wanajadili kwamba why it is happening. Kwa nini kwa hivi na hivi na hivi. By now bunge la East Africa lilikuwa limekalia hii kitu kwa ajili ya kuangalia kwa nini Tanzania imefanya hivi. No, where are we heading to? Sababu what Tanzania have done, they have taken us back 50 miles back. That's why I'm telling you this thing will never happen.
You are watching Morning Blend Show only on PEPETA TV, the game of life. We continue. We continue to discuss matters East Africa. Today, we are looking at the relationship between Kenya and his East Africa counterparts. If you are just coming in, we welcome your contribution. You can send us messages or make a call on 0726714232. Again, 0728 714 3232.
28 28.
Now, that is if you have, but you can also watch us. You can also find us ukienda kwa social media pages, you'll find PEPETA TV. Just go to any, I know today everybody has a smartphone. Just Google PEPETA TV or go to Facebook, go to YouTube. You'll find us live and clear as we continue to help to let you know of things that are happening around you. Looking at the relationship between countries, they say no man is an island. So Kenya, if we can't close the door for these people.
If I may ask you now, how many countries do you have in which brings us to in East Africa community? Because some Kenyans don't even know about that.
East Africa. Yes.
Hawajui tu kuna country ngapi. We have almost how many countries? There are 8.
We have Burundi, we have Congo, we have Kenya, we have Rwanda, we have Somalia, we have Southern Sudan, we have Tanzania.
Wameendelea wakiongezeka.
Ndio ongeze.
Wakati wetu tukiwa shuleni zilikuwanga sita peke yake.
Sasa swali ndio hii. Kama hii East Africa Community kwamba swali kama iendelee. I want to give a very good incident. Saa hii Congo inapigana vita mbaya sana. Goma watu wameuawa. Nilikuwa naangalia the other day,
Walisema Kenya iko na mkono, kwa hiyo ndio ukweli.
whichever way inaweza kuwa ina mkono ama haina, lakini tuseme hivi, kama East Africa wewe kuna vile umeuliza kwamba eti itadumu, itaendelea ama itaisha. Kama kweli kitu ni serious. One, wakati Martha Karua amefanywa hivi, hakuna bunge lijaongea. Two, Kongo imepigana. Watu wameuana Goma, over 4,000 people wameuana, ambao wameuawa. Hii, what are the benefit of this East Africa Community? Mimi ningekuwa nini president, ningekuwa nina uwezo ningesema hii kitu putiliwe mbali, kila mtu akae kwao.
Yes.
Kwa sababu sasa Congo is suffering. People are being killed.
Yes.
East Africa Community inasaidia nini kuhusu Congo?
Nothing.
Nothing. So leo uambie Tshisekedi, the president of Congo, kwamba kuna East Africa Community, atakusikiliza?
Hawezi kukusikiza.
Hawezi kusikiliza. Haya, turudi hapo. Southern Sudan, people are dying like no man business. Watu wameuana na kuuana. Hii East Africa Community imefanya gani nini? Sasa ndio nakwambia hii kitu ni project ya certain few individuals ya kukulia pesa. Kuna kitu kwa hapo.
Anaitwa Tom Chacha, mchanganuzi ya masuala ya kidemokrasia na uchumi. Tunaangazia mambo ya vile Kenya sasa inatembea kama inatembea safari moja na wenzake humu Afrika Mashariki. Kweli tumeona pale kwamba Kenya imekuwa ikipokea wageni kutoka kila mahali. Refugees wamekaa Kenya mpaka wanataka kupewa ID.
Hata wamepewa saa hizi, ndio wanapewa, wengine wamepewa. Nilikuwa nasikia rumors kwamba wameanza kupewa. Wengi wamepewa. Kama saa hizi, sorry to say this, eh?
Eh, eh,
The largest refugee camp in Africa, ama East Africa for example.
eh, Kakuma.
Tunaongelea East Africa sasa.
Yes.
Ni iko wapi?
Kenya, Kakuma
Kenya. Hiyo shamba yenye hao watu wamepatiwa, si shamba ingefanya kazi?
ingefanya kazi Kenya.
Mbona sisi tumepatiwa? Ndio maana naambia kwamba tunatafuta Mungu atusaidie tupate president ambao atakuwa anapenda watu wake. Mtu akiguzwa hivi anawaka kama moto. Because all the president ambao tumekuwa na wao, I'm sorry to say, they don't love their people, they love themselves and they love positions. Like for example, a president. Kwa sababu amepewa kwa nafasi ya kusema kuwa sijui anapewa nani chairman wa
Chairman wa mtu gani?
East Africa.
Oh, eh. Sasa yeye ndio EAC, yeye ndio mkuu wa EAC.
Ni amepewa hiyo. Sasa amepewa sababu amepewa hiyo, ameridhika sasa yeye hata mkipigwa hana hacha sababu kuna nafasi yake yeye.
Eh.
Rais Ruto amechaguliwa kutetea Wakenya. Sasa Wakenya wana Martha Karua ni Mkenya. Akina hao nani Willy Mutunga ni Mkenya. Mbona hawatetei wakienda kufinyiliwa Tanzania?
Na sasa still on welcoming refugees, si umesikia kwamba sasa rais anataka refugees, wakimbizi wote wapewe ID ili wakuja washindane na wewe huko mahali unataka kusimama.
Ya nini? Unaona hii ndio inaitwa upuzi tunafanya. Unaweza enda pewa ID Tanzania.
Hawezi. Uganda atawana ID.
Mimi ni Mkuria. I come from that side.
Yes.
Nikivuka Tanzania kuna my cousins there, kuna my cousins, kuna my uncles wako pale. Lakini sijai ikijaribu kwa tani pewa ID hawataki. Ukitanzania ukiingia Tanzania hivi lazima uripoti kwa mzee wa nyumba kumi. Hiyo asubuhi uandikisho umetoka wapi kuja kufanya nini? Utoke hapo pelekwa sijui kwa katibu, sijui katibu kata, sijui katibu tarafa. Hizo vitu zote tunazungushwa. Lakini Kenya mtu anaingia, anakaa, hakuna mtu anaulizwa. Number one, kama wanasema refugee wapewe vitambulisho ya kufanya kazi gani? Wao ni kama nani? Unless wako na njama ya kura ziibiwa watumie hiyo.
Ndio mkuje mgawe mashamba zenyu, mkaribishe wageni wakuwa wa Kenya.
Kwanza hiyo shamba ambayo refugee wamekaa. Mr. Ruto, fukuza hawa watu, hiyo shamba watu wengine ambao wana mashamba wapewe mashamba. We cannot be refugee in our own country.
Unatazama Pepeta Asubuhi, unatazama Morning Blend Show katika PEPETA TV, the game of life, where we discuss matters affecting you, matters affecting Kenyans, matters affecting Africa and the rest of the world.
Ah.
Leo tuko na mchanganuzi Tom Chacha, ni mchanganuzi wa masuala ya demokrasia na uchumi. Tunaangazia juzi tumeona Kenya Uhusiano wa Kenya na Tanzania ni kama inayumba yumba. Tunauliza swali, je, tutafia itatengenezwa, shall we review it ama itatengenezwa ikuwe vizuri, tuendelee kutembea safari pamoja vile tumekuwa tukitembea pamoja, ama vile tumesema kila mtu akae kwao. Tunasema kwamba in Kenya you find the president is Kenya welcomes everybody. It doesn't matter where you come from. All the refugees are found in Kenya. Saa hii tunataka mpaka hata kuwapea ID ndio waanze kugombania hata viti vya uongozi nchini. Some Kenyans are so bitter because of the relationship, the hospitality that we give these people, and then they are not responding, they are not paying back. So it has been a bitter situation. I'm telling you, all will be well. We are hoping we have a powerful president working together with his
No. Like for example, I was watching here like the mission of these people, East Africa, and they are saying their mission here.
Yes.
They are saying that the mission of the community is to widen and deepen economic, political, social, and cultural integration.
Yes.
So let's talk about political.
Yes.
Martha Karua, what they went there to see this guy talk about sort like political.
Yes.
And they are saying here the mission of the community is to widen and deepen one economic, two political.
Yes.
So what Martha Karua were doing, they were trying to widen in the right channel, to widen the political.
They were in the right. Yes. The right. Yes. Yes.
Sasa huyu kama wanavunja mission ambayo wameandika hapa, are they going anywhere?
Is there a future for EAC?
No. And I said no, a big no.
So we walk out of it. You are listening to Morning Show or Morning Blend Show only on Pepeta TV, the game of life. Naona pale tumebaki na dakika kidogo, lakini kabla tutoke tunasema kwamba it has been grateful for us to be with you since early in the morning. Lakini kabla tutoke, nasema kwamba Bwana Chacha, give us your parting shot ndio tufunge chapter. Tubebe virago zetu tuende Gikomba, tukutane watu wa Tanzania pale.
Thank you. Mimi nataka niseme na hii na address my president, Mr. Ruto. You are our president. You are elected to protect Kenyan people and the constitution of Kenya. Martha Karua, Willy Mutunga, and the entire team are Kenyans. Wamesukumwa Kenya, Tanzania, wamefungiwa kwa choo, hata hujaongea kama president. Sasa sisi kama Wakenya tunaongea kwa sababu unajua kwa naongea nikiwa na ujasiri because mimi ndio bosi wa Ruto, mimi ndio nimpatia kura, mimi ndio nimpatia tuongoze. Mr. President, your boss is talking to you. Anasema hivi, kulingana na maoni ya Wakenya ambao tumesikia, tunakuomba tafadhali kila mtu akae kwao. Amrisha internal security, takuaddress wewe Mr. Murkomen. Amrisha security waingie Gikomba. Kila Mtanzania mwenye ako pale afungiwe kwa choo kwanza, alafu adeportiwe. Mr. Internal wewe Matiang'i alifanya kazi nzuri sana, alitupunguzia wa Nigeria. Number 2, ukitoka pale Mr. Murkomen, ingia kwa wa Nigeria. Zunguka kwa hii apartment ma BNB zimejaa maeneo ya Nairobi. Wa Nigeria wote wakamate warudishwe kwao. Kwa sababu hawa watu wanatuibia, wengi hawana vitambulisho. Sasa hii sasa nirudi nyuma kwamba East Africa, nimalizie niseme East Africa hakuna mahali inaenda, wanateka advantage, wanatutumia sisi wa Kenya kwa sababu economy yetu ni nzuri. Juzi nimekuwa na wa Rwanda, sasa hii wa Rwanda Kenya na wanaongoza hapa. Na ni wa Burundi. Wamejaa biashara yote ya njugu, biashara yote ya kahawa, biashara yote wa Burundi ndio wametake over. Wa Burundi warudi kwao. Kwa sababu sasa wakikuja kuuza mpaka kahawa, sisi wa Kenya tutauza nini? Na tunasema hakuna economy. Na kwa address Mr. President mkiwa na Murkomen. Hawa wa Burundi wametumaliza. Wanauza kahawa, wanauza matunda, wanauza sijui njugu. Sasa sisi wa Kenya tutauza nini? The other day niona wanani wa Chinese wanafanya maremare. Sasa wa Kenya sisi tutauza nini? Mr. President, ulisema wewe ni hustler na unatengeneza job. Watu warudi kwao.
Chinese anachoma mahindi
Chinese anachoma mahindi hapa. Sisi wa Kenya tutachoma nini?
Ruto, tuokoa Wakenya wenzako. Please repeat again to our president, you are elected to do what? To protect Kenyans. Tupunguzie wa Rwanda, tupunguzie wa South Sudan, tupunguzie wa Nigeria, tupunguzie wa Burundi, wa Tanzania wote Gikomba, kama vile walitufanyia. Thank you so much.
Na mwisho kabisa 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 kabisa. You are also a politician. You are aspiring for a seat.
Yes.
What do you want to tell the Kuria people this morning? Just one message so that before we end, I give you that chance.
Mimi nashukuru nimepewa chance ya kuongea na watu wangu wa Kuria West. Mimi Mr. Chacha Navai, MCA, Masaba Ward, Kuria West Constituency, Migori County. Naomba mnipe nafasi niwatengenezee maswala ya health, mambo ya afya, mambo ya maji, mambo ya barabara na mambo ya watu biashara. Hiyo ninaomba tu, nikipata nafasi, niko na exposure, niko na uwezo, nitaweza kufanya kazi. Na pia tutaweza kuongea sauti watu wasikie, kwa sababu shida tuko nayo kwenye siasa, watu wengi ni waoga. Sasa mimi kitu moja Mungu amenipatia, mimi si muoga, mimi naongea ukweli. Ndio maana nimeambia hata rais wetu tafadhali asaidie Wakenya, Watanzania waende kwao.
Thank you so much. This is Morning Blend Show. We are coming to the end. We started very early in the morning, and now we thank you for being with us, for walking with us this journey until we come to the end now. Morning Blend Show comes every day from 7 to 9. So if you missed today's episode, you can just go to your browser and search for the morning show today. Just Google Pepeta TV. You can go to social media, just type Pepeta TV. You'll see all that we had there that you missed. But tomorrow is also another day, so keep tuned because we are ready to provide you with all that you need. We have a bouquet of stories, news, programs that come, that we bring to you. So till next time, we say bye for now.